Mgonjwa kwa muda nchini Saudia. Haya yanajiri wakati wakenya wanaendelea kuibua maswali mbalimbali kuhusiana na ajira za Saudia. Cecilia Lubanga analizamia swala hilo.
Zipora Gesaru aliye nchini Saudia ambaye kwa sasa anaugua na kilio chake ni kutaka atolewe nchini humo. Yadaiwa kuwa baada ya mateso kukithiri na mwajiri wake ilimlazimu Zipora kukimbilia kituo cha muda cha manusura. Kulingana na mamake Zipora aliye kaunti ya Kisii hapa nchini, alikuwa na ndoto kuwa bintiye atasaidika na kupata ajira inayofaa akifika Saudi ili wapi.
Alienda kunitafutia anijengee nyumba, lakini akifika Saudi Arabia anakuwa mgonjwa, sijui watu hao walimwekea sumu.
Taarifa za unyanyasaji wa majakazi nchini Saudia zinaendelea kuripotiwa. Zaidi ya kesi zipitazo 90 zimeripotiwa nchini kwa muda wa miaka 2 tu, huku kati yao ni pamoja na Diana Chepkemoi aliyesemekana kupokea mateso na kusambaa kote mtandaoni.
Tulikutana na Zipora kwa deportation center, ni mgonjwa, alipewa sumu na bosi wake mwezi wa 4, hajaipata matibabu hadi leo tu, amelala tu hapo deportation center.
Mwaka huu pekee, shirika la Haki Afrika pia limepokea zaidi ya malalamishi 51 ya unyanyasaji kutoka kwa majakazi kutoka Kenya waliopo Saudia. Kutokana na taarifa hizi za kutisha, Wizara ya Mambo ya Nje inashinikizwa kupendekeza kupigwa marufuku kuwapeleka wafanyakazi wa nyumbani kutoka Kenya huko Saudi Arabia hadi hatua za usalama ziwekwe.
We presented a petition to the Parliament and Senate because we've seen our young girls and our women suffering under slavery.
I've looked into the matter and I've seen systematic failure in systems from how they are recruited here and how they are let to operate in when they get to Saudi Arabia and other places.